Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, dada zangu, ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba weekend yako ilikuwa ni ya baraka. Hiyo jana uliweza kufika kanisani na ukaweza na kubarikiwa. Basi kwa asubuhi ya leo, wakati ambapo tunaanza hii wiki, wakati ambapo tumeweza na kubarikiwa na uhai katika uso wa dunia, huwa ninakukumbusha tu cha msingi ama cha mno ni kwamba tukaweze na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana imegharimu tu nguvu zake, mkono wake kutubariki ama kutuamsha katika uso wa dunia asubuhi ya leo. Vile vile ni siku ya mwanzo ya wiki na tumeweza na kuona siku ya kwanza ya wiki. Ni maombi yangu ya kwamba wewe ukaweza na kuomba tu Mwenyezi Mungu na pia akaweza na kutulinda wiki yote na akawe pamoja nasi. Karibu sana katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo hii wiki tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anajulikana kama Pastor Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu. Kyondu iko katika Iveti Pastorate. Iveti Pastorate. Ni yeye tutakuwa pamoja naye akitubariki na neno la Mwenyezi Mungu, kutuinua kiroho na pia kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo atakuwa anatuletea kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu sana, tubarikiwe pamoja.
Basi ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa hapa mwaka huu, tukijua ya kwamba Mungu ametulinda, ametuhifadhi mwaka uliopita. Tulikuwa hapa mwaka uliopita na sasa tuko tena mwaka huu wa 2025. Ninakukaribisha asubuhi ya leo ili tukapate kubarikiwa pamoja tunapoanza siku ya leo. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ulio tegemeo letu na kimbilio letu na msaada wetu, tunakushukuru, tunakuinua na kusema asante. Ni kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, na hakika hakuna aliye kama Mungu. Wewe Mungu wetu, unatupenda, unatujali. Pokea sifa na utukufu, Yesu mwana wa Mungu. Sante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambao Mungu umetujalia kuamka. Sante kwa ajili ya kibali chako Mwenyezi Mungu. Baba, ninaomba ukapate kuandamana nasi siku ya leo na kutuongoza na kutubariki. Na tunapoanza neno lako Mwenyezi Mungu, tunakuita ili Baba ukapate kuzungumza nasi na kutuinua. Tubariki na utuinue sisi sote. Na ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu tutalipata kwenye kitabu cha Kutoka, mlango ni huo wa 33, na tutaanza kusoma mstari wa 12. Na nitasoma. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, na ukumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Basi neno la Mungu asubuhi ya leo linatuhimiza ya kwamba ni heri kutembea na Mungu. Mwaka huu wa 2025, Biblia inasema ya kwamba Musa alizungumza na Mungu. Musa alinena na Mungu wakati alipokuwa katika safari ya kuwaongoza wana wa Israeli, na akamuomba Mungu ili akapate kutembea na wao, ili akapate kutembea na wao katika safari yao, kwa maana alijua asipotembea na Mungu hataweza kukamilisha hiyo safari kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Asubuhi ya leo, ndugu mpendwa, ninakusihi unapoanza siku ya leo na tunapoanza na tunapoendelea na mwaka huu, ujiandae kutembea na Mungu. Umuombe Mungu atembee nawe kama jinsi Musa alipomuomba Mungu, kama jinsi Musa alipomuuliza Mungu ili akapate kutembea na wao. Kuna faida nyingi za kutembea na Mungu. Usikubali kutembea kwa nguvu zako. Usikubali kutembea kwa uwezo wako. Usikubali kutembea kwa akili zako. Musa alijua siri moja ya kufanikiwa ni kumuomba Mungu ili akaweze kuandamana na wao katika safari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, ndugu mpendwa, ni jukumu yako kumuomba Mungu na kujiachilia kwako ili akapate kutembea nawe. Akitembea nawe ataweza kukusaidia kwa magumu na mazito yote yatakayotokea katika safari yako ya maisha. Musa alijua siri ya kufanikiwa, siri ya kushinda ni kutembea na Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo na mwaka huu usikubali kutembea kwa nguvu zako. Mwambie Mungu, nataka kutembea nawe, nataka kutoka hapa nawe. Asubuhi ya leo unapoamka na kuanza shughuli za siku ya leo, usikubali kutembea kwa nguvu zako. Usikubali kutembea kwa uwezo wako. Mwambie Mungu, nataka kutembea nawe. Mungu, nataka niende nawe katika shughuli zote za siku ya leo. Sitaki kutembea kwa nguvu zangu. Sitaki kuenda kwa ajili ya nguvu zangu. Sitaki kwenda kwa ajili ya uwezo wangu, bali ninataka nitembee nawe. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anataka kutenda jambo jipya maishani mwako. Mungu alimwambia Musa, akitembea na wao watapata neema mbele zake. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, kama unahitaji kuona ushindi wa Mungu, kama unahitaji kuona nguvu za Mungu, jiachilie kwa Mungu. Mwambie Mungu, mimi ni huyu, ninataka utembee nami ili nikapate kufanikiwa katika shughuli zote, katika matendo yote ya siku ya leo. Mungu akamwambia uso wako Musa akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituache tutoke hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako. Bwana asifiwe. Ili Mungu apate kuonekana, ili Mungu apate kuonekana ndani yako, ni lazima umwambie Mungu, sitaki kutembea kwa nguvu zangu, sitaki kutembea kwa uwezo wangu, sitaki kutembea kwa nguvu zangu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, asubuhi ya leo mwambie Mungu, nataka kutoka hapa nawe, ninataka kutembea nawe, ninataka kuanza jambo hili pamoja nawe. Mwambie Mungu, mwaka huu ninataka kuanza nawe ili nikaweze kufanikiwa, ili nikaweze kushinda. Kwa hivyo ndugu mpendwa, jiachilie kwa Mungu, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akuongoze, mwambie Mungu akuangazie ili ukapate kuona ushindi wake. Bwana asifiwe. Bwana atubariki, Bwana abariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu twasema asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya matendo yako ya ajabu. Baba, tunakuomba ili tunapoanza siku ya leo, tunapoanza shughuli za siku ya leo, Mungu wetu ukatangulie maishani mwetu, Mungu wetu ukatuongoze, Ukatuangazie katika kila hatua, ili tukapate kushuhudia nguvu zako, tukaweze kushuhudia baraka zako, tukaweze kushuhudia neema zako zikiandamana nasi. Mfalme, andamana na mpendwa asubuhi ya leo, ili akapate kuona ushindi wako, akapate kushuhudia nguvu zako, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Mungu awe nanyi siku ya leo. Mungu atuongoze ili tukapate neema mbele zake Mwenyezi Mungu.
Kutembea na Mungu. Mpenzi mtazamaji, usijaribu kamwe, yani kuona kwamba unaweza ukatembea peke yako. Kuna mtu ambaye hapa kando yako anaweza kutembea pamoja nawe, mbali tu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ukikubali kutembea pamoja nawe, yani ukikubali kutembea pamoja naye, hautaweza kuona siku hata moja ukiwa umeshindwa. Hautaweza kuona siku hata moja ukiwa yani kila kitu kwako mambo yamekuendea mrama. Utaweza kuona kwamba Mwenyezi Mungu amekushikilia, maana yani umekubali ukaweza na kutembea pamoja naye. Hapa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Musa aliweza kuongea na Mwenyezi Mungu na kumwambia kwamba uso wako usipokwenda pamoja nami, usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumeweza na kuhimizwa, tukubali uso wa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe pia akaweze kutembea pamoja nasi. Akitembea pamoja nawe hautaweza na kushindwa na lolote lile. Akitembea pamoja nawe hata katika familia yako mambo yatakuwa shwari, yatakuwa sawa. Hata shetani akiweza na kujaribu vile ambavyo ataweza na kukuangusha, vile ambavyo ataweza na kukurudisha nyuma, vile ambavyo hata hiyo biashara yako ataweza na kuona vile itaweza na kuanguka, vile ambavyo yani anjaribu tu, yani familia yako hata kupitia kwa watoto wako hautaweza na kushindwa kamwe, maana umeweza na kutembea na Mwenyezi Mungu. Shetani aweze na kukuandalia vita za aina gani, maana umetembea pamoja na Mwenyezi Mungu, hautaweza na kushindwa, bado utaweza na kuimbuka tu ukiwa mshindi. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, na Mwenyezi Mungu uso wake ukaweza na kutembea pamoja nawe, na akakushike mkono, akakushikilie, ili usije ukamalizikia pale, ili usije shetani akaweza na kukuangusha. Na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio hiki kipindi. Shalom.